Wanasema mapenzi ni kipofu, lakini Abubakar alikuja kugundua kuwa mapenzi yanaweza kuwa mtego wa mauti. Je, ushawahi kukutana na mwanamke mrembo kiasi cha kuhisi moyo wako unasimama? Abubakar alikutana naye. Jina lake alikuwa Aisha. Uzuri wake ulikuwa kama nuru ya mwezi, lakini nyuma ya tabasamu lile kulikuwa na siri ya miaka 1000. Abubakar hakuwa anaamini hadithi za majini. Aliziona kuwa ni simulizi za vilingeni tu. Lakini usiku ule wa giza totoro, pazia lilipasuka. Yale macho ya Aisha yaliyojaa mahaba, ghafla yaligeuka kuwa moto wa kiberiti. Uzuri ukageuka kuwa ukatili. Katika mkasa huu wa kweli na wa kusisimua, Abubakar anatukumbusha sote. Sio kila mwanamke mrembo unayeona ni malaika wako, wengine ni majini. Leo hapa Book Story tunaenda kukupeleka kwenye safari ya Abubakar na jinsi alivyopambana na kiumbe huyu nusu binadamu nusu jini. Hakikisha unasikiliza mpaka mwisho, maana kuna siri nzito itakayobadilisha mtazamo wako kuhusu warembo unaokutana nao barabarani. Kabla hatujaanza, bonyeza alama ya subscribe, mpe video hii like na tuambie kwenye comment, je, unaamini majini wanaishi kati yetu? Abubakar alikuwa kijana mrefu, mweusi na mwenye macho yaliyong'aa kwa akili, mkazi wa kijiji cha Mbuyuni, kijiji tulivu kilichozungukwa na miti mirefu ya miembe na milima ya mbali. Alijulikana kwa tabia yake ya upweke na kupenda kusoma vitabu, akipendelea hadithi za kale, masimulizi ya majini na mizimu, ingawa mwenyewe hakuwahi kushuhudia chochote kisicho cha kawaida. Wengi walimwona kama mpotovu, akijaza kichwa chake na mambo ya ajabu, lakini Abubakar aliona ulimwengu zaidi ya kile kilichoonekana kwa macho. Jioni moja, baada ya mvua kubwa ya masika, Abubakar alikuwa ameketi nje ya kibanda chake, akifurahia harufu ya udongo ulioloa na sauti za vyura. Ghafla, alisikia sauti laini kama mlio wa upepo kwenye majani, ikitamka jina lake. Abubakar alishtuka, akitazama huku na huko, lakini hakuona mtu. Alidhani ni upepo tu, lakini sauti hiyo ilirudi tena, sasa ikiwa wazi zaidi na yenye umbile la kike. Usihofu Abubakar, mimi si adui yako. Abubakar, ingawa alikuwa mpenda hadithi za ajabu, hakuwahi kufikiria angekutana na hali kama hiyo. Wewe ni nani? Aliuliza, akijitahidi kuficha hofu yake. Mimi ni sauti tu, sauti inayokujua, inayokuelewa. Sauti hiyo ilikuwa tamu ajabu, ikivuta hisia zake kama sumaku. Walizungumza kwa masaa mengi jioni hiyo. Sauti hiyo ilijua mambo mengi kuhusu yeye, ndoto zake za siri, hofu zake za ndani. Ilitoa ushauri mzuri, ikimtuliza na kumtia moyo. Abubakar alihisi kama amepata rafiki wa roho, rafiki asiyeonekana. Kwa miezi kadhaa iliyofuata, mazungumzo yao yalikuwa ya kila usiku. Sauti hiyo ambayo Abubakar aliamua kuiita Aisha, ingawa hakuwahi kumwona, ikawa sehemu muhimu ya maisha yake. Aisha alikuwa na hikma isiyo na kikomo, akisimulia hadithi za maeneo mbalimbali ambayo Abubakar alitamani kuyatembelea. Mara nyingi Abubakar angejaribu kumhoji kuhusu asili yake. Aisha, kwa nini sijawahi kukuona? Wewe ni malaika? Aisha angecheka, kicheko chake kilikuwa kama mdundo wa mvua laini. Malaika? Labda, au labda kiumbe mwingine tu unayeishi katika ulimwengu tofauti. Majibu yake yalikuwa yamejaa fumbo, yakizidisha shauku ya Abubakar kumwona. Watu walianza kumgundua Abubakar akiongea peke yake au akitabasamu hewani. Walidhani amechanganyikiwa na baadhi walimwogopa. Lakini Abubakar hakuwajali. Alimpenda Aisha, au angalau sauti yake, zaidi ya kitu chochote. Alihisi kueleweka na kuthaminiwa kwa mara ya kwanza maishani mwake. Usiku mmoja, baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo yao, Aisha alimwambia Abubakar, "Leo ni usiku maalum, Abubakar. Nimekuja kukutana nawe." Moyo wa Abubakar ulidunda kwa nguvu. Alichanganyikiwa kati ya furaha na hofu. Utakuja vipi? Uko wapi? Niko karibu. Fungua dirisha lako na tazama mwezi. Abubakar alifanya hivyo. Mwezi ulikuwa umejaa, ukimwaga mwanga wake wa fedha juu ya kijiji. Ghafla hewa ilionekana kunenepa na harufu tamu ya maua isiyojulikana ilijaa chumba. Katikati ya mwanga wa mwezi, sura ya mwanamke ilianza kuumbuka taratibu. Uzuri wake ulikuwa wa kustaajabisha, usioelezeka kwa maneno ya kibinadamu. Macho yake yalikuwa meusi kama usiku, yaking'aa kwa nyota, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama maziwa, ikimetameta kwa mwanga wa mwezi. Nywele zake ndefu nyeusi zilimfikia kiunoni, zikicheza kwa upepo usioonekana. Alikuwa amevaa nguo nyeupe zilizofumwa kwa nuru, zikimtatanisha na mazingira. Alisogea kwa uzuri wa ajabu, kila hatua ilionekana kama densi ya malaika. Abubakar alishangaa. Aisha, ni wewe? Ndiyo Abubakar, mimi ndimi. Sauti yake ilikuwa ile ile aliyozoea, lakini sasa ilikuwa imejaa uzito na ukweli.
Abubakar alipigwa na butwaa. Alikuwa amefikiria jinsi Aisha angeonekana, lakini kamwe hakuweza kufikiria uzuri kama huu. Alihisi kama ndoto au kwamba roho yake imetolewa nje ya mwili wake. Walikaa wakiongea usiku kucha, lakini sasa waliongea uso kwa uso. Aisha alimsimulia hadithi za ulimwengu wake, ulimwengu usioonekana kwa wanadamu, uliojaa siri na maajabu. Abubakar alijifunza kwamba Aisha alikuwa jini, jini wa kike mwenye nguvu na hikma, ambaye alikuwa amevutiwa na roho yake safi na upendo wake wa maarifa. Niliwasikia wanadamu wakiongea juu ya majini kama viumbe wa kutisha, wabaya, lakini mimi niliamini kulikuwa na mengi zaidi, Abubakar alikiri. Aisha alitabasamu, tabasamu lililoonyesha meno meupe kama lulu. Kweli Abubakar, kama vile wanadamu si wote wema au wabaya, vivyo hivyo na sisi. Kuna wema na ubaya kila mahali. Kwa wiki kadhaa, Aisha alimtembelea Abubakar kila usiku. Walitembea pamoja katika bustani zilizofichwa za kijiji, walisoma vitabu pamoja chini ya mwanga wa mwezi. Abubakar alifunzwa lugha za kale na siri za asili na Aisha. Maisha yake yalikuwa yamebadilika kabisa. Alikuwa akionyesha furaha isiyo na kifani, na ingawa watu walimwona kama mwenda wazimu, Abubakar alihisi kuwa yeye ndiye pekee aliyeona ukweli wa ulimwengu. Kadiri muda ulivyosonga, Abubakar alianza kugundua mambo fulani. Aisha hakuwahi kula au kunywa. Miguu yake haikugusa ardhi kamwe, alielea sentimita chache juu ya ardhi. Kivuli chake kilikuwa hafifu sana, kama moshi. Na ingawa uzuri wake ulikuwa wa kuvutia, palikuwa na kitu baridi, kisicho na uhai machoni pake, ambacho kilimfanya Abubakar ahisi kutulia kidogo. Siku moja, Bibi Mzee Fatuma, mwanamke mzee mwenye hekima na macho ya kifahari, alimuita Abubakar. Alikuwa amesikia uvumi juu ya rafiki asiyeonekana wa Abubakar na tabia zake za ajabu. Abubakar, mwanangu, Bibi Fatuma alisema, macho yake mekundu yakimchunguza, nasikia una mgeni, mgeni mzuri sana. Abubakar alihisi kutulia. Ndiyo, Bibi Fatuma, nina rafiki. Bibi Fatuma alitikisa kichwa polepole. Sio kila uzuri unaoonekana ni baraka mwanangu. Kuna uzuri unaoficha uharibifu. Kuna viumbe wanaoweza kuchukua sura ya kuvutia zaidi ili kuficha asili yao halisi. Maneno ya Bibi Fatuma yalimtia hofu Abubakar. Alikuwa amesahau kabisa hadithi za kale za majini, jinsi walivyoweza kudanganya na kuongoza watu vibaya. Je, Aisha alikuwa akimdanganya? Je, uzuri wake ulikuwa mtego? Usiku huo alipokutana na Aisha, Abubakar alikuwa na maswali moyoni mwake. Aisha, Bibi Fatuma amenionya. Anasema uzuri wako unaweza kuwa mtego. Aisha alimtazama kwa muda mrefu, macho yake meusi yakionekana kuwa baridi zaidi kuliko kawaida. Bibi Fatuma ni mzee, Abubakar. Anaogopa yale asiyoyajua. Je, unaniamini mimi au maneno ya mwanamke mzee ambaye amejifungia katika ulimwengu wake mdogo? Abubakar alihisi kuvutana. Upendo wake kwa Aisha ulikuwa mkubwa, lakini pia aliamini hekima ya Bibi Fatuma. Alikuwa na wasiwasi. Siku zilizofuata, Abubakar alimchukua Aisha kwenda kwenye mto wa kijiji, mahali ambapo watu walikuwa wakichota maji. Aisha hakuweza kuvuka maji. Alisimama pembeni, akiangalia kwa macho makavu. Hilo lilimkumbusha Abubakar hadithi za majini wasioweza kuvuka maji yanayotiririka. Abubakar pia aligundua kuwa Aisha hakuweza kuingia msikitini au hata kupita karibu na nyumba ambayo Qur'ani ilisomwa mara kwa mara. Alikuwa akifadhaika, akibadilika, akionyesha tabia isiyo ya kawaida kila alipokaribia maeneo hayo. Siku moja, Abubakar alimwomba Aisha amuoneshe nyumbani kwake. Aisha, umeniambia mengi kuhusu ulimwengu wako. Je, huwezi kunipeleka huko? Aisha alimtazama kwa kutulia. Kwa nini Abubakar? Umeridhika na mimi? Ndiyo, lakini nataka kujua zaidi. Nataka kuona mahali unapotoka. Aisha alikataa katakata, macho yake meusi yakionyesha hasira kidogo. Huo si ulimwengu wako Abubakar. Hauwezi kuishi huko. Abubakar alihisi moyo wake ukizama. Alihisi kuna kitu kilikuwa kinamkosea. Alimkumbuka Bibi Fatuma na maneno yake. Ndiyo, kuna uzuri unaoficha uharibifu. Usiku huo, Abubakar aliamua kumjaribu Aisha. Alikuwa amejifunza dua fulani kutoka kwa vitabu vyake vya kale. Alipokutana na Aisha, alikuwa ameshika kitabu chake cha dua kwa siri. Walipokuwa wakitembea, Abubakar alianza kusoma dua hiyo kimya kimya. Ghafla, Aisha alisimama. Uzuri wake ulibadilika ghafla. Macho yake yalikuwa mekundu kama damu, meno yake yalianza kurefuka na kuwa makali. Ngozi yake laini ilianza kukunya na kuonesha alama za magonjwa ya kale. Nywele zake ndefu zilianza kubadilika na kuwa kama nyoka. Sura yake ya kuvutia iligeuka kuwa mbaya, ya kutisha. Alianza kutoa sauti kali, ya kuunguruma, isiyo ya kibinadamu. Nini unafanya Abubakar?
Acha hiyo sasa. Sauti yake ilikuwa imebadilika, haikuwa tena ile tamu aliyozoea, bali ilikuwa mbaya na nzito. Abubakari alishangaa, lakini pia alihisi woga mkubwa. Alijua Bibi Fatuma alikuwa sahihi. Aisha hakuwa malaika, alikuwa jini, na sasa alikuwa akionyesha sura yake halisi. Abubakar alikimbia, akisoma dua zake kwa sauti kubwa. Jini huyo alimfuata, akitoa vitisho na laana, lakini kadiri Abubakar alivyosoma dua, ndivyo jini alivyozidi kuwa dhaifu na kulemewa. Hatimaye alitoweka katika ukungu mweusi, akimwacha Abubakar akitetemeka kwa hofu na kichefuchefu. Tangu usiku huo, Abubakar hakuwahi kumwona Aisha tena. Alirudi kwa Bibi Fatuma, akamwelezea kila kitu. Bibi Fatuma alitikisa kichwa kwa huzuni. "Ndiyo mwanangu, niliyajua. Kuna viumbe wanaoishi katika ulimwengu wetu, wakificha sura zao halisi nyuma ya uzuri wa kupendeza ili kudanganya na kuharibu. Walitumia upweke wako na shauku yako ya kujua mambo ya ajabu." Abubakar alihisi aibu, lakini pia faraja. Alikuwa amejifunza somo muhimu. Alibadilisha maisha yake. Alianza kuungana na watu wengine kijijini, akitumia maarifa yake kuwasaidia na si kujifungia mwenyewe. Hadi leo, Abubakar anasimulia hadithi yake kwa vizazi vijavyo, akiwaonya vijana. Sio kila mwanamke mrembo unayeona ni malaika wako. Wengine ni majini. Uzuri wa nje unaweza kuficha uovu wa ndani. Daima tafuta uzuri wa roho na moyo, sio tu wa sura. Simulizi ya Abubakari inabaki kuwa ukumbusho wa nguvu ya ushawishi, hatari ya uzuri wa juu juu na umuhimu wa kutumia hekima na kutegemea imani katika kutofautisha kati ya ukweli na udanganyifu. Ni hadithi inayoendelea kufundisha kwamba si kila kitu kinachong'aa ni dhahabu na kwamba ulimwengu una siri nyingi ambazo zinahitaji hekima na tahadhari kuzielewa.